Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, naam, tunaendelea na darsa yetu ya nahwu ya kitabu hichi Al-Asasu fi Ta'limi an-Nahwi. Leo tupo katika darsa nambari 4, Ad-darsu ar-rabi'u, somo la 4, al-harfu, herufi. Katika darsa za nyuma tumesoma al-ismu, jina, kadhalika tumesoma al-fi'lu, kitendo. Kwa hiyo katika darsa hii tunasoma herufi, ambao tukijumuisha baina ya jina na kitendo na herufi kwa ujumla, hivi vinaitwa ni vifungu vya sentensi, maana ni vifungu ambavyo vinashirikiana katika kuunda sentensi. Jina, kitendo na nini na herufi kwa ujumla vinaitwa ajzaul jumla, vifungu vya sentensi. Alharfu, herufi, taarifuhu, taarifu yake, huwa nayo kalimatun, ni neno, la tadullu ala ismin, nalijulishi juu ya jina, wala ala fi'lin, na wala juu ya kitendo. Ndo nini? Ndo herufi. Mithaluhu, mfano wake, saufa, neno saufa, min, lam, ila, an, ala, fi, qad, lan, thumma, inna. Kwa hizi zote ni herufi, hizi zote ni herufi na nyinginezo. Walharfu, na herufi, kalimatun, ni neno, la yufhamu maanaha, haifahamiki maana yake, illa maa ghairiha, isipokuwa pamoja na neno lingine. Bimaana herufi kama herufi yenyewe kwa kujitegemea kutoa maana iliyo kamili haiwezekani, isipokuwa itakapofungamana na maneno mengine, ima jina au kitendo, ndo itapata maana iliyo kamili. Fa idha qulta, pindi utakaposema saufa, ukasema saufa, wasakatta, na ukanyamaza, la nafhamu shay'an min saufa, hatutofahamu chochote katika hili neno saufa. Ukasema tu saufa alafu ukanyamaza. Fa idha qulta bis, pindi utakaposema, fa idha qulta, pindi utakaposema saufa usafir, nitakuja safiri, ittadaha almaana, inakuwa wazi maana yake, sababu saufa ni harfu alistiqbal, inajulisha baadaye. Kwa saufa safiri, yani nitakuja safiri, maana baadaye. Kwa neno saufa tukilifungamanisha na neno lingine kama hivi, ndo maana yake inakuwa inadhihiri kwa ukamilifu. Lakini ukisema saufa kama saufa na ukanyamaza, la yattadhihu almaana, maana yake haikamiliki ya sawa sawa, maana ya sawa sawa haikamiliki. Almunaqashatu fi qawlina, majadiliano katika kauli yetu, hal wa min wa lam, bimaana majadiliano haya tutazijadili herufi hizi hal wa min na lam. Sin sual, hal tadullu hal, je inajulisha hal wa min na min wa lam na lam ala ismin, juu ya jina? La, hapana. Bimaana hizi zote ni herufi, kwa hiyo hazijulishi juu ya jina. Sin sual, hal tadullu, je inajulisha hal wa min na min wa lam na lam ala fi'lin, juu ya kitendo? La, hapana. Sin sual, hal laha ma'nan wadihun bimufradiha, je inayo maana ya wazi kwa peke yake, yani hiyo hal na min na lam itapokuwa peke yake kama peke yake inakuwa ina maana ya wazi. Hal laha, je inayo ma'nan wadihun, maana ya wazi bimufradiha, kwa peke yake, yani moja kati ya hizo herufi ima hal, min na lam na herufi nyinginezo, inapokuwa peke yake, je inakuwa ina maana ya wazi? La, hapana. Sin sual, mata yakunu laha ma'nan wadihun, wakati gani inakuwa ina maana ya wazi? Wakati gani herufi inakuwa ina maana ya wazi? Idha jaat ma ghairiha, pindi itakapokuja pamoja na neno lingine, ima jina au kitendo vikafungamana kwa pamoja, hapo sawa. Lakini yenyewe kama yenyewe kwa kujitegemea kutoa maana iliyo ya sawa sawa, la yumkin, haiwezekani. Madha tusamma alkalimatu allati, nini huitwa neno ambalo Laisat bismin, si jina, wala fi'lin, na wala si kitendo, kwamba neno hilo alijulishi juu ya jina, yani alijulishi juu ya maana ya jina na wala alijulishi juu ya maana ya kitendo, itaitwa nini?
Unapika unasimama,
Harfun, itaitwa kuwa ni nini?
Unapika unasimama,
Hiyo itaitwa kuwa ni herufi. Kwa hiyo hal ambayo ni harfu al-istifham, je.
hakuna
Kadhalika min harfu jarri ambayo inatia kasra neno la mbele, kadhalika lam yani harfu jazmin wa qalb. Kwa hizi zote ni herufi. Naam, insha Allah taala tutaishia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa nambari 5.
Tamshina unatembea.
Na haya mazoezi kama tulivyosema tuyasome, mtu anakuwa anajifanyia mrajaa mwenyewe, sehemu ni mushkila ataiulizia. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi.